Mkononi ninalo gazeti Jambo Leo, ukurasa wa mbele kuna habari inayosema Rais Magufuli amshtua Sumaye, amtembelea Muhimbili, asema hakutegemea. Habari kamili katika ukurasa wa 4 wa gazeti Jambo Leo. Lakini pia kuna habari picha inayoeleza kwamba Rais Dr. John Magufuli akizungumza na Waziri Mkuu mstaafu Fred Sumaye na mkewe Esther Sumaye alipokwenda kumjulia hali katika taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete hospitali ya taifa Muhimbili jijini Dar es Salaam. Pia kuna habari ya Leticia Nyerere hatunaye. Kuna UVCCM wataka Amani Karume atimuliwe CCM. Habari kamili ni katika ukurasa wa 4. Lakini Maalim Seif asema sasa imetosha visiwani Zanzibar. Mwakyembe abaini uozo wa mahakama. Lakini pia kuna habari ya spika ateua kamati za bunge. Ukurasa wa mbele wa gazeti Jambo Leo unajionyesha kama ifuatavyo, na tukiingia katika ukurasa wa pili kuna habari ya Maalim Seif asema sasa imetosha visiwani Zanzibar. Na katika ukurasa wa 3 kuna habari ya kesi ya nyumba ya Lwakatare kuanza kusikilizwa. Pia kuna habari ya Balozi Mahiga awatoa hofu wafanyakazi, na pia kuna habari ya Lukuvi azikalia kooni halmashauri. Na tukiingia katika ukurasa wa mwisho wa gazeti Jambo Leo kuna habari ya Pluijm ashangaa nyota wake kugomea penalty. Maxime afurahi ataka ubingwa. Kuna habari ya Simba kupokea milioni 600 ndani ya siku 60. JK ataka Samatta asipandishe mabega juu. Na ukurasa wa mwisho wa gazeti Jambo Leo unajionyesha kama ifuatavyo. Na tukiingia katika gazeti Zanzibar Leo ukurasa wa mbele kuna habari ya Zanzibar ya ng'ara katika miaka 52 ya mapinduzi. Wananchi wote wanufaika na matunda yake. Kilele maadhimisho amani leo, mapinduzi daima. Habari kamili utapata katika ukurasa wa 3 wa gazeti Zanzibar Leo. Lakini pia kuna shamra shamra miaka 52 ya mapinduzi, miradi ya maendeleo yazinduliwa, ni kuendeleza dhana ya mapinduzi maendeleo kwa wote. Pia kuna Zanzibar Leo latimiza miaka 14. Gazeti la Zanzibar Leo hili. Lakini habari picha inajionyesha kama ifuatavyo, na tukiingia katika ukurasa wa pili wa gazeti Zanzibar Leo na ukurasa wa 3 kuna mapinduzi miaka 52 leo. Lakini pia kuna miradi yazinduliwa, yawekwa mawe ya msingi, na pia kuna habari ya Zanzibar Leo latimiza miaka 14. Na katika ukurasa wa mwisho wa gazeti Zanzibar Leo kuna mapinduzi Cup raha leo fainali. Lakini pia kuna habari ya michezo ya jadi iendelezwe kuyaenzi mapinduzi. Inapanua fikra, inarithisha utamaduni kizazi kipya. Habari picha inajionyesha kama ifuatavyo katika gazeti hili Zanzibar Leo. Na tukiingia katika gazeti Tanzania Daima kuna habari ya haiwezekani, Maalim Seif asema CUF haipo tayari kurudia uchaguzi. Lakini pia kuna hapo ndipo Jecha alipoifikisha Zanzibar. Hapa kuna habari picha ikijionyesha katibu mkuu wa chama cha wananchi CUF Seif Sharif Hamadi akiwa katika picha tofauti akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam jana kuelezea mgogoro wa kisiasa Zanzibar. Wengine kutoka kulia ni mkurugenzi wa uenezi na uhusiano wa umma Ismaili Jussa, mbunge wa viti maalum Sevelina Mwijage na Mansur Himidi. Habari picha inajionyesha kama ifuatavyo katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili Tanzania Daima. Lakini pia kuna habari ya Leticia Nyerere afariki dunia, utaipata katika ukurasa wa 5. Pia kuna Rais Magufuli amtembelea Sumaye hospitali. Na tukiingia katika ukurasa wa pili wa gazeti hili Tanzania Daima kuna haiwezekani, namna ya kutatua mkwamo, pia kuhujumu uchaguzi, na pia kuna kufutwa uchaguzi na matokeo ya uchaguzi. Na katika ukurasa wa mwisho wa gazeti hili Tanzania Daima kuna habari ya JK yasema Samatta kakata kiu ya Watanzania. Pia kuna habari ya mamilioni ya Okwi yanukia Simba, FIFA yaipa kibano kikali Etoile du Sahel. Lakini pia kuna habari ya Mama Karume awafariji Yanga Sports Club. Habari picha inajionyesha kama ifuatavyo katika gazeti hili Tanzania Daima. Na tukiingia katika gazeti Tazama Tanzania kuna habari inayosema Chadema waendeleza ubabe, CUF wapigwa kumbo umea Dar es Salaam. Hoja ya Ukawa si dili tena kwao. Habari kamili ni katika ukurasa wa pili wa gazeti Tazama Tanzania. Lakini pia kuna nani anajali kutumbua majipu haya hatari.
Habari kamili ukurasa wa 4. Lakini pia kuna Freemason na kunyongwa kwa watu 47 Saudi Arabia. Lengo ni kukuza chuki na vita baina ya madhehebu ya Uislamu, Shia na Suni. Habari kamili ni ukurasa wa 18 katika gazeti Tazama Tanzania. Pia kuna habari ya kwa kigezo cha usawa wa kijinsia hatufiki. Pia kuna wazungu nao kwa uchawi wamebobea. Slovakia haitaki tena Waislamu. Lakini pia kuna habari ya Dr. Mahanga asipotoshe umma, ni wizara na waziri kwanza, katibu mkuu anafuata. Habari kamili ni katika ukurasa wa 10 wa gazeti Tazama Tanzania, na habari picha inajionyesha kama ifuatavyo katika gazeti hili Tazama Tanzania. Lakini katika ukurasa wa pili kuna habari ya Chadema waendeleza ubabe, na katika ukurasa wa tatu kuna Mbowe akiondoka Chadema itaimarika. Lakini katika ukurasa wa mwisho wa gazeti Tazama Tanzania kuna habari ya Musa sasa Lulu Azam FC. Kuna Zidane asema Cristiano Ronaldo haondoki Real Madrid. Lakini pia kuna Götze huenda akarejea uwanjani Februari. Habari picha inajionyesha kama ifuatavyo katika gazeti Tazama Tanzania. Na nikimalizia na gazeti Mwananchi asubuhi ya leo kuna habari inayosema msimamo mkali, ataka kujiuzulu au kusimamishwa kwa mwenyekiti wa ZEC, CUF na CCM zifanye mazungumzo kuunda serikali ya umoja wa kitaifa. Kumalizika kutangaza matokeo ya urais majimbo 9 na kuhakiki mengine 14. Rais Magufuli aongeze juhudi kufanikisha hatua zote zilizopendekezwa. Pia kuna Magufuli amjulia hali Sumaye. Lakini pia kuna habari ya mgogoro wa umea Dar es Salaam kukwamisha budget. Pia Fatma Karume asema maana ya mapinduzi imepotea. Pia kuna habari ya serikali yafuta umiliki mashamba 17. Na katika nani ni nani serikali ya JPM kuna Ummy Mwalimu waziri wa afya. Na habari picha inajionyesha kama ifuatavyo katika gazeti hili Mwananchi. Na tukiingia ndani katika ukurasa wa pili kuna habari ya Morogoro, mgogoro wa umea Dar es Salaam kukwamisha budget. Kuna habari ya maofisa watatu halmashauri Geita kizimbani kwa wizi wa shilingi milioni 31.6. Nauli ya kwamisha kuanza mabasi yaendayo haraka. Serikali ya saka bosi wa bodi ya mikopo. Na katika ukurasa wa tatu wa gazeti Mwananchi kuna serikali yafuta umiliki wa mashamba 17. Leticia Nyerere afariki dunia, spika aunda kamati ya kanuni za bunge. Na katika ukurasa wa mwisho wa gazeti Mwananchi kuna habari ya Messi abeba tena tuzo ya dunia, FIFA yakomalia fedha za Okwi. Na katika ukurasa wa nyuma habari picha inajionyesha kama ifuatavyo. Na asubuhi ya leo nilikuwa na magazeti, gazeti Mwananchi, gazeti Tazama Tanzania, nilikuwa na gazeti Tanzania Daima, gazeti Zanzibar Leo, gazeti Jambo Leo, gazeti Jamhuri, gazeti Mtanzania, gazeti Uhuru, gazeti Nipashe, gazeti Mwana Sports na gazeti Bingwa.